Salimiane vizuri. Yasmin, bye. Umeenda. Mama, twende.
Hata nini Kelly? Hawa watu wote wanachukua wote hivi. Mnaenda mkiongeza na mkiimba nyimbo za Sayuni. Akanyageni kwaya.
Weka hapo ndani.
Endeni tukiimba nyimbo za Sayuni.
Unaweza Baba. Anasema tuende tukiimba, tuende tukiimba, tukisema.
Mdida.
Unaweza Baba.
Kwa hivyo sasa ulianza kazi lini?
Ai na nini? Undu ninendaa kuthi kuvanda.
Yaani unasema ni
Wateka. Dedi alienda wapi? Wacha tuende huko. Mungu akuonekanie huko kwa msalaba.
Ongelesha tu
Mary ni nini waruai? Hata kijana yangu. Wameingililia kwa hiyo wa kwanza kwanza huko. Lakini
Anafunguka. Guys, wapendwa, tunaelekea kanisani. Tumemaliza ibada ya mchana na tukaamua lazima tuende katika kanisani mpya, mahali ambapo tutakuwa Sunday. Sunday hatutakuwa huku chini. Sunday tutakuwa kanisa kubwa ile mpya ya Athena. Na hao wote ni washirika ambao tumepanda, tunaelekea huko. Yes. Niko kama no, huyo ni jirani wetu. Sawa, unaona jirani yetu ametuambia kwamba atakuja. Asante sana. So tunaelekea wapendwa, tukawaoneshe. Tunatokanga mbali sana, huku ni mbali. Huku ni mbali, huku ni mbali. Huku ni mbali, huku ni mbali. Tuseme wewe ni nani? Unasema hata jina yako. Wewe mwimbaji. Aita Sesa.
huyu anaitwa
Mr. Mwangi. Habari? Tunashukuru kazi mzuri sana mnafanya hapa. Tumeshukuru sana. Chukua wengine wako mbele, kimbia mbele.
Ukalika vaa ukova makofi ale.
Hata hapo tunaenda kuna mboka, mtu mwenye anataka kwenda kuchuna atachuna.
Wanijua Bwana, wanijua Bwana, wanijua Yesu wangu.
Ili kitu ya kichukua ichukue watu wote. Ona, ambia mama. Ili hao watu ikichukua ichukue watu wote. Hata mama asimama, najua wako mbele wanaenda.
Hawasikii.
Sasa nini hiyo dada?
Kimbia ukienda hivi, ona. Hii
Kama wameenda huko ama wameenda
Ama wameenda nyumbani. Sio amejua njia atafika huko na waangalie.
Sasa hiyo itakuwa kwa TikTok, kwa YouTube. Hii haijawekwa kule. Kama utaenda kuweka pale kwa kale kama shida.
Hello? Hello? Yes? Hello? Yes? Nakusikia? 58 7. Ai, sheni namba 01 kweli. 91 26 26 26 26 46. Aki si copy paste hiyo namba tafadhali. 07 Bana. Ai, si copy paste hiyo namba muandike mahali.
Mungu ashatengeneza.
07 58 91 26 26. Sikiza.
Tunaenda na wao mahali penye hata
07 58 91 26 46.
Nikaambia Mungu
Ai. Unajua nachukua video wewe. 07 20 58 91 26 46.
Nairobi, nataka
Eh. Tutaongea baadaye, niko kwa kamera.
tunaona
Karibuni wapendwa, tushaingia, tumeshafika kwa kanisa, mahali ambapo kanisa letu lipo. Kanisa letu tuko hapo ndani, hii ndio senda. Unaona watu wakiwa senda pale. Ukishukia pale na gari unateremka hapa. Ukishukia huko kwa mangoropa unakuja straight unaingilia hapa, unaingia madhabahuni. Sasa tuko senda. Unawekwa na gari unaingia. Unawekwa na gari unaingia. Tena tuweze kuwafungulia.
Nibebe.
Na mungenyang'anywa hii simu yenye mmekuja mbio.
Ukate simu nitakupatia nikimaliza tafadhali. Siwezi angalia, niko kwa kamera.
Simuingie na huko. Wajue tumeingia kwa kanisa mpya.
Sasa kesho itakuwa ni kazi ya kulainisha chuma. Kuna vile kuingia chini.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru mtakatifu wa takatifu. Tunasema ni asante Bwana kwa mwongozo wako na utawala wako tangia tulipoanza ibada pale chini hadi wakati mfalme wa falme. Sababu tumeingia katika kanisa lako ambalo ni kanisa mpya mtakatifu wa takatifu, ambao Mungu tunakuita mahali hapa mfalme wa falme kuweze kushuka kwa njia kuu na kuweza kutenda na kunena pamoja nasi in the mighty name of Jesus Christ. Mfalme wa falme, tualika uwepo wako mahali hapa wakati mtakatifu wa takatifu, ukaweze Bwana kuwa Mungu pamoja nasi na mwongozo wako ukaweze kuwa juu yetu Bwana, na ukaweze kuwa mlinzi wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kuanza mtakatifu mahali hapa Bwana majeshi, unakualika Baba na kuomba malaika wako akaweze kushuka Baba majeshi na kuweza kutupa mwelekea katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa maana hakika wewe Mungu ndiye ulikuwa Mungu tangia mwanzo na hata wakati huu, na najua kwamba Bwana hautatuacha bali utaweza kutembea pamoja nasi, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Tumpigeni makofi mazuri. Yes, yes. Wapendwa, tunasema ni asante. Jambo la kwanza tumekuja kushukuru wale ambao walishirikiana nasi tukaweza kukamilisha kazi ya Bwana. Ukiangalia kwamba hii nyumba yote imefunikwa hapa chini, mabati ya chini iko. Sisi hatuna haja ya sasa ya mabati, lakini tuko na haja ya milango pale, tuko na haja ya milango na madirisha peke yake. Mambo mengine yote iko sawa sasa. Mkiona tuko sawa. Na hapo tuliwaambia tukiwa live Sunday ya kwamba tutashiriki hapa next Sunday. Sunday ijayo tutashiriki mahali hapa. So tunataka kuwakaribisha katika uwepo mpya, kanisa mpya. Tumesema ya kwamba tukiingia mwezi wa 4 tunaingia mambo mapya. Sasa mambo mzee yatakuwa yameisha, tunaingia mambo mapya. Karibuni sana katika kanisa hili ambalo ni mpya. Na pia naweza pia na wapendwa hawa, najua kwamba wako na jambo la kuambia watu, maana tulikuja hapa ikiwa imewekwa mabati kidogo ama ikiwa ina mabati, na tukaambia watu watuweze kutusaidia. So naomba watu watatu wanne waongee kitu na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi kwa majina naitwa Pastor Nyaga, na mwanzo kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubali huu ameweza kutufikisha. Hakika tumeanza pamoja na Mungu wetu na tumetembea na yeye na hadi wakati huu Mungu yuko pamoja nasi. Na tunawashukuru wote ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya kanisa la Bwana, na niwaambie ya kwamba hakika kuna malipo katika kazi yote ambayo utaweza kufanya ulimwenguni, ni ambayo ni ya utukufu wa ama kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi nyote ambao mmeweza kuhusika kwa njia moja ama ile ingine, Mungu wa majeshi naye akaweze kuwabariki kwa njia kuu. Na tunaomba tu mahali ambapo pameweza kubakia, Bwana akaweze kugusa watumishi wake, na wewe ambao uko na kitu kidogo kile ambacho ungeweza tu kuhudumia Mungu nacho, ni vizuri tu ukaweze kutuma kwa ile namba ambayo iko mahali pale kwa YouTube, na ndiposa ukaweze kushirikiana pamoja tunapoendelea kujenga kanisa la Bwana. Hata na usije ukabaki mahali pale, ukaweze kubarikiwa tunapobarikiwa, ukaweze kubarikiwa pamoja na wale watu wanaojitolea kwa ajili ya kazi hii, maana hili ni hekalu la Bwana, ni madhabahu ya Mungu tunayoinua mahali hapa, na tunapoyainua madhabahu ni vizuri hata nao ukaweze kuwa na dhabihu ambayo uliweza kutoa mahali pale, na ndiposa kazi ya Bwana ikaweze kuendelea zaidi. Kwa hivyo nawatakia kila la heri mnapoendelea tu kujitoa. Mungu wa majeshi naye akaweze kuwabariki, akaweze tu kuzidi tu na kuwapa, na ndiposa msije mkapungukiwa hata siku moja katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na akainua hata na zaidi na zaidi, in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nawashukuru nyote ambao tumeshirikiana katika hii kazi ya Mungu. At least tunaona uwepo mpya katika hii madhabahu, na yetu kwa mali yako umetusupport katika hii project ya Mungu. Wacha Mungu akubariki na afungue milango zako za pesa. Hii mwaka ikuwe ni mwaka ya ushuhuda katika maisha yako. Maisha yako isibaki venye ilikuwa. Kama umeparticipate, maisha yako isibaki venye ilikuwa. Mbali hii uwepo yenye iko katika hii madhabahu ikubebe mwaka mzima, na si hata mwaka mzima, maisha yako yote. Maana maandiko inasemanga katika Jeremiah 29:11, Mungu ako na mawazo mema kuhusu maisha yetu.
Si mawazo mabaya, kutupa tumaini hadi siku zetu zote za maisha yetu. Mbarikiwe sana na thank you very much for the good job you have done. Be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu, tunawasalamia katika jina la Yesu tukisema ni asante kwa kazi ambaye mmeungana pamoja nasi. Tunawashukuru kwa kutushika mkono mkatufikisha mahali hapa. Nyumba imefunikwa, imemalizika, tunasema ni asante. Zaidi ya yote, neno linasema kwamba katika Samueli wa kwanza 7:7 ukianzia pale inasema kwamba wakati wana Israeli walipokuwa wanapiga vita walikuwa wameanza kushindwa, lakini wakaambia Samueli ya kwamba usiwache kumulilia Mungu. Lakini Samueli akajua ya kwamba ni kwa kutoa hawakuwa wanatoa ndio sababu walikuwa wanashindwa katika vita. Kwa hivyo tunashukuru sana wale ambaye mmetusaidia. Tunajua kwamba kama kuna kitu kilikuwa kinawahangaisha, vita mlikuwa mnapiga, mnaenda kupata ushindi. Zaidi ya yote, tujamaliza sana, wale ambaye mnaweza kutusupport kidogo, tukaweze kumaliza kidogo kidogo, tushikane mkono, kazi ya Mungu iendelee mbele. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda pia, nashukuruni sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki sana. Kama mnavyoona bado tunahitaji kuendeleza na ujenzi. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema ni asante kwa ile kazi mmefanya. Mungu awabariki na wapiganie tena kwa hali zenu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Praise Lord. Langu tu ni kuwashukuru wale watu wametusaidia kujenga hii hekalo. Mungu awabariki na watende mema. Kuna kitu moja tu naweza waambia, money can leave your hand ukitupea, lakini it will find you one day. Haiwezi kaacha maisha yako, siku moja lazima ikutafute na itakuja ikiwa imeongezeka. Mungu awabariki na watende mema. Tumebakisha milango na madirisha, wale wanaweza kutusaidia, tunaomba bado waendelee kutusaidia na Mungu awabariki na watende mema.
Amen.
Amen.
So wapendwa, tumesema ni asante. Mumeona washirika wakiongea, mumeona mpaka watoto venye wako na furaha. Hii ni utukufu wa Mungu. Watu wengine hawaongeangi kwa kamera, ndio maana unaona hawakuongelesha. Ni ile furaha wako nayo, kuona yale mambo makubwa mmewatutendea. Sisi tunataka kusema ni asante. Tuko mahali hapo, tuko tunaendelea kujadiliana vile nyumba ya Mungu itakuwa, na tumesema kesho ni siku ya kuchimba choo. Nataka uoneshe ile choo penye iko. Nataka kesho kitu waoneshe choo kule mchungaji, waoneshe choo kila mmoja tunakuja. Ile choo, hii choo haiwezi kukua hapo, na hata hii gate hatuwezi kukua nayo ikiwa hivyo. So hii wiki tutakuwa tunamalizia kanisa, tunatengeneza hii gate na tutengeneze hii choo, maana hapa hakuna choo. Ukiangalia hii ni very little. Ndio tumewaambia kesho tunachimba choo. Onyesha mpaka hapa. Mnaona hii ni hatari sana, hii watu hawezi akaingia.
Hii mtu hawezi karibia hapo.
Hii mtu hawezi akakaribia, mtu anaweza ingia ndani. So kesho tunachimba choo hapa. Hapa mnaona nimepieka hapa. Hapa ndio kazi yetu ya kuchimba choo itakuwa. Ndio tutengeneze choo ya ladies and gentlemen na wanaume. So kesho tuko kazini. Maana tunataka kuja kuingia huku rasmi na Mungu wa mbinguni akitukuzwa na akiinuliwa. Amina.